Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abdallah Katoto. Leo ninawaeleza beti jitimai, beti namba 11. Hii beti inahusiana na masuala ya mkusanyiko. Mahala ambapo pana mkusanyiko kuna mambo mengi sana yanatokea. Sasa yale ndio yanahusiana na hii beti. Hii beti ndio imebeba masuala ya mkusanyiko. Hili linatakiwa lifahamike. Unaweza ukakaa mkawa labda mahala pengine kuna kikao cha familia, mnajadili jambo jema tu, lakini ukaja kushangaa mara ghafla kunatokea na mtafaruku, mambo yanakuwa sio mambo, kwa sababu beti jitimai pale kuna mtu tayari beti jitimai yake imepigwa tayari, chumba namba 11 kimepigwa. Kwa hiyo ile nuksi na yale madhila aliyokuwa nayo yanasababisha mpaka nyinyi wengine wote mnakuwa na sintofahamu, hamuelewi kwa nini nakopo hivi. Kumbe mmoja wenu kapigwa. Kwa unaweza kawa hata wewe pia beti yako jitimai imepigwa, kwa unakuwa huelewi kwa nini nakopo hivi. Umepanda gari, maskini Mungu, upanda mkusanyiko, umetoka safari zako, umechoka huko, hivyo afu jismu, moyo, mwili wenyewe dhaifu. Unakuta mtu amekaa kwenye gari pengine na mizigo yake mibaya ameibeba. Amebeba uchawi, amebeba vitu ambavyo si vizuri. Umekaa naye karibu, unajisikia mwili hata uelewi kwa nini unakuwaje. Kumbe umekaa na mtu ambaye si mzuri, mtu ambaye amebeba vitu ambavyo si vizuri. Ni mahala ambapo pana mkusanyiko. Basi unajikuta wewe uelewi inakuwaje. Ushafahamu? Nyinyi mna kikundi chenu, mmekaa, mnajadili, mnapanga mipango yenu, tuanzie hapa, tutokee hapa, tufanye hivi, tufanye hivi, tupige hatua. Unakuja kushangaa ghafla kundi kinavurugika, mnavurugika, kila mmoja anamwona mwenzake mbaya, kwa sababu jitimai imepigwa, imeshaumizwa ile beti. Hata beti inaweza ikawa nzuri. Ruba sharu yahmiru min alkhairi wa ruba kheri yahmiru min alshari. Ni kwamba pale ambapo penye kheri watu wanapitisha mabaya yao, wanahakikisha kabisa ni kwamba hapa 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 penye kheri ndio tunapitisha mabaya yetu. Walakin Mwenyezi Mungu ndio ambaye unatakiwa umuombe. Unafanya dua mara kwa mara, unadhibiti mwili wako, unadhibiti mwili wako na kuwa safi kabisa. Kuidhibiti hii beti jitimai. Watu wabaya mara kwa mara wanakuwa wao wanahakikisha kwamba wanaleta mtafaruku pale ambapo penye mkusanyo. Hata fi wartatun, hata mkiwa katika msiba, kwenye msiba unakuta kuna watu wengine wabaya pale pale. Unakuta mtu anakuja msibani na uchawi na mabaya yake na mipango kibao anataka kufanya, anasababisha matatizo kwa hawa ambao mili yao imekuwa sio imara. Mtu mwingine hivyo afu jismu, mwili umekuwa dhaifu. Sasa unapokuja pale unasababisha matatizo, taharuki. Kitu ambacho cha kufanya ni kuhakikisha mara kwa mara unapokuwa unakwenda mahala ambapo penye mkusanyiko wowote ule, kuanzia watu 5, 6, 7, 8, 10, ni mahala popote pale, unatakiwa lazima uhakikishe kwamba mwili wako uko vizuri kukabiliana na ule mkusanyiko, jitimai yako ipo vizuri kabla haijapigwa ile jitimai, kudhoofishwa, kushushwa chini. Biidhnillahi, biidhnillahi, idha sa'alaka Allahu yu'tika, Mungu ukimuomba anakupa.